Mtazamaji wa MCL Digital, nimekutana na mwanadada mrembo Jackline Wolper. Kama hivi mnavyomuona amependeza, japokuwa amechelewa kwenye red carpet, lakini tumempata hapa akiwa ukumbini. Atatuleta mawili matatu kuhusiana na hii show alivyoiona. Mambo Jacqueline?
Safi, mambo.
Lakini umechelewa.
Yeah, I know nimechelewa, lakini kwa sababu mimi ni fundi cherehani na kawaida yangu mteja anapotaka nguo lazima kama anahitaji kesho na leo ninataka kutoka. Kiukweli siwezi kutoka, lazima nimalize ile nguo kwa sababu mafundi wangu huwa nawaachia saa 2:30, saa 3 kamili wakichelewa sana. Kwa hiyo nguo yoyote ile ambayo inakuwa kabisa kwamba najua kabisa hii ni late na lazima itakiwe kesho na ichukuliwe kesho, lazima mimi nikeshe. Kwa hiyo nimefanikiwa kuimaliza, ndo nimekuja hapa. Yeah.
Wewe
Maana mimi nguo zangu zote za event naziandaa mapema sana. Yani,
unawakilisha wale mafundi wote ambao wafundi wa kweli.
yeah.
Haya, tuachane na hayo, labda kwenye sana na swala la hii show, kwa sababu ni usiku wa familia ya Nguza na ndio show yao ya kwanza toka wametoka jela. Labda unazungumzia vipi muonekano ulivyouona na changamoto gani ambazo umezipata katika ukumbi, au ni nini ambacho umekiona ni tofauti na party sherehe zingine?
Actually show nimeipenda sana sana kwa sababu nawapenda watu waliofanya show, ndo maana nimekuja. Lakini pia nimefurahi zaidi kumuona Kiuchila. Kiuchila najuaga mimi shabiki wake mkubwa sana, nampenda, napenda kazi zake, nimeenjoy zaidi. Unajua nimekuwa happy mpaka nimeshindwa kunyanyuka kwenda kumsupport. The way nimekuwa nimefeel na nimefurahi, afu na yeye anajua kabisa kwamba yani Wolper ni shabiki wa Kiuchila. So nimekuwa happy, nimefurahi. Yani show kwa kifupi ni iko poa, ni nzuri, yani you know.
Umeingia wimbo wa Sea ukaanza kupigwa, lakini ukawa unaonekana unacheza na Papii Kocha. Ile mlipanga au ilikuwa imetokea tu katika ukumbi?
No, si mliona kwamba kaniita? Yeah, kaniita. Actually hajaniita, alitaja jina. Unajua mtu anapotaja jina lazima uappreciate. Kwa alivyonitaja nika appreciate, nikaenda. Yeah, ndo kitu kilichotokea kwamba nimefurahi, kanitaja kwamba nimekuona shabiki yangu umekuja. Kwa hiyo nimekutaja, kwa hiyo nimeenda kwa ku appreciate, nimefurahi, nimeenda, nimemsupport kidogo, nimekaa. Always mtu ambaye anaku admire na ni shabiki yako, you have to pay back. Yani lazima umpende pia na usupport. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu na msupport ananisupport. Kwa hiyo unajua unaweza ukawa shabiki. Mimi naweza nikawa niko shabiki wa mtu na ni mwanamuziki, aidha ni mkubwa kwangu au ni mdogo kwangu, lakini namkubali anikubali. Kwa hiyo yeye asingekuwa ananikubali pia asingeniita wala asingeniongelesha chochote, lakini nimegundua na yeye pia anakubali kazi zangu maybe, au anakubali na ameshasikia kwamba mimi namkubali, ndio maana na yeye aka appreciate. So
Sasa hivi Bongo Movie si sana, sikuoni online, umejamia kwenye ujasiriamali na asilimia kubwa sana wasanii wa Bongo Movie wamemea kwenye ujasiriamali. Hivi kwa nini mnakimbilia huku? Maana kuna wengine mama ntilie kama hivyo, wewe ujasiriamali kuja kushona urembo. Kwa nini mmekimbilia huko? Mmeachana, yani hamjabezi sana kwenye masuala ya Bongo Movie, mmehamia kwenye ujasiriamali wa upande wa pili.
actually kwa sababu kila mtu ambaye anafanya kitu, anafanya kitu kwa sababu kama mimi binafsi, labda nijiongelee mimi kama mimi Jackline, napenda fashion kabla sijawa msanii, kabla sijawa Bongo Movie. Kwa hiyo kama napenda kitu kabla sijawa Bongo Movie, lakini kile kitu kimenikuta kwamba nina nafasi ya kukifanya nakifanya, na ndio kilichonikuta, kwa sababu Mimi nilikuwa nafanya fashion St. Margaret shuleni, nilikuwa Miss St. Margaret na nilishabuni kipindi kile mifuko ya Rambo, ile mifuko ya Rambo, nilishabuni vazi langu mwenyewe. Niko bwenini nimesuka vazi langu na nimesimama na vazi la ubunifu mimi kama mimi. Kwa hiyo nimejichukulia kwamba okay, kumbe kama nilikuwa shule nilifanya hichi kitu. Alafu huku uraiani wamenibadilisha jina kwa sababu mimi jina la Wolper Stylish walinitafutia mashabiki. Sikujitafutia mimi wala sikujipa mimi. Ni mashabiki ndo wamenipa. Kwa hiyo nikaona okay, acha niendelee. Na nimeendelea, najiona kweli kama nimefanya na ninaendelea. Napata watu Nairobi, napata Ghana, napata Nigeria. Japokuwa watu wengi mastaa na watu wengine ambao wanajulikana hawapendi ni wa posts, lakini sina appreciate.
Kwa kweli show ni nzuri sana mpaka Wolper mwenyewe amefurahia.
Okay, baby.
Labda hapa kwa Dar es Salaam unaweza kuwaeleza mashabiki wako duka lako liko wapi?
Yeah, duka langu liko Kinondoni, Mkwajuni. Jina lingine, nini, duka lingine liko Dafri Market. Yeah. Lakini pia na maagents wengi sana, na maagents kila mkoa.
Unaona kwamba uigizaji na masuala ya urembo kipi kinalipa?
No, mimi siangalii kulipa, naangalia ile nani yangu, talent yangu, mashabiki wanaipokeaje. Kwa sababu mimi natafuta pesa popote. Mimi naweza nikawa mama ntilie, naweza nikawa muuza nyanya, naweza nikawa fundi cherehani, naweza nikawa kwenye sanaa, naweza nikafanya kitu chochote. Hata decoration, yani mimi nafanya kitu chochote ambacho mimi najua kabisa kwamba hichi nakiweza na nakifanya. Kwa hiyo mimi siangalii zaidi kwamba yani kitu gani sijui kitafanyaje, kitu gani kitafanyaje, no. Mimi niko zaidi kwa kitu ambacho okay naweza kufanya na mashabiki zangu wakakikubali na nikapata pesa. That's it. Kwa hiyo vitu vyote mimi nafanya na sichagui kazi kwa sababu nimeanza kwenye promotion. Mimi nilikuwa ni dada sabuni, naitwa dada sabuni. Kama nimeitwa dada sabuni, mimi naweza pia nikaitwa mama ntilie, naweza pia nikaitwa dada gengeni, naweza pia nikaitwa mtu yoyote. Ndio maana sasa hivi naitwa fundi cherehani, lakini si mind wala sijali. Lakini kuna watu pia ni mafundi cherehani hawataki kutangaza talents zao kwamba yani wao ni mafundi cherehani. Mimi nawashangaa kwa sababu mimi siogopi na siwezi kuogopa kwamba kitu ninachokifanya eti kwamba niogope mtu atasema nini. No, mimi naamini kwamba ninachokifanya ndo ninachokipenda na kinachonipa hela ni cha kwangu, kwa sababu ili mradi tu nipate hela yangu mimi kama mimi. I love you so much.
Sawa. Hem, tuambie gauni lako.
Bye bye.
No, gauni lako.
Okay, nguo yangu hii
Simama. Umetumia gharama gani? Amekubuni nani? Umebuni mwenyewe au
mimi mwenyewe House of Stylish, lakini pia yani sijanunua popote, imetoka House of Stylish. Yeah.
umebuni mwenyewe?
Unajua sipendi kufanana sana, kwa hiyo popote ninapoenda lazima niwe mimi kama mimi. Kwa hiyo chochote nitakachovaa siwezi kufanana na mtu, na nina uhakika popote nitakapoingia, aidha nimependeza, nimechukiza, nitasifiwa, sitosifiwa, nitapondwa, lakini napenda kuwa mimi kama mimi. Yes, sipendi kufanana.
Mapenzi. Siwezi kuliacha hili swali. Hapa katikati ulisema kwamba umefunga ndoa, umeolewa, lakini unavyoonekana kila sehemu uko peke yako au uko na mwenzio. Hivi ilikuwa ni ndoa kweli au ilikuwa ni project fulani?
Ilikuwa ni kazi na nimeshamalizana na kazi hiyo mpaka sasa hivi sina ile kazi tena.
Kwa hiyo haikuwa ndoa.
Ilikuwa ni kazi na nimeshamaliza.
Mashabiki mmemsikia, ile haikuwa ni ndoa bali ilikuwa ni kazi na kazi tayari ishamalizana.
Unajua watu wetu wa Instagram wanapenda sana umbea. Kwa hiyo nilifanya tu kama kubip na wao wakapiga wakatuma na vocha, ikabidi niendelee kupiga, lakini otherwise iko hivyo, ni kazi and walionielewa walionielewa, lakini waambea walitaka kufokonyoa zaidi, ikawa hivyo, lakini I'm sorry, I love you guys. I know you know me and you love me. I love you.
Vipi kuhusu Brown? Brown jamani, Brown.